Shetani akitaka kukuweka kwenye tatizo atafanya uliwaze, na anaweza akatumia mtu kulizungumza mbele yako, na akilizungumza yakigeuka kuwa mawazo yako kwa muda mrefu, utaanza kuzungumza. Na ukishaanza kuzungumza, ndo kanuni ya uumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Biblia imesema mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Ina maana shetani nguvu ya kukufanya jambo lote liwe liko katika uwezo wako. Kuna mtu ananielewa? Lakini ndio maana Biblia inasema mpingeni shetani naye atafanya nini? Atakimbia. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Watu wengi hawajajua siri hii, kwa sababu hata kama ukienda ukiomba, unaomba kwa woga. Maombi ya woga ndiyo yatakayoonekana. Kwa mfano, unaenda kuomba umeogopa kufa, lakini unaomba hujui utakufa, kwa sababu kinachoomba pale ni shetani ame influence uogope. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Lakini umeelewa? Lakini unaenda kuomba unasema, Mungu, ninaomba nisife kwa sababu naona kuna hatari. Ile hatari itatokea kwa sababu gani? Tayari umeshaogopa. Ila kusema unasema, lakini ndani yako na unachosema ni uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Lakini kwa hata kuomba lazima uombe kwa imani pasipo uoga. Ninazungumzia upande huu, lakini nitakuja upande wa Mungu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kitu chochote unachotaka kitokee kitatokea ukiwa focused na uwaze sawasawa na Mungu anavyotaka. Kwa nini tunasikiliza neno la Mungu? Labda niseme hivi, kwa nini mabaya ni mengi sana duniani kuliko mema? Au majibu ya kimungu ni machache na majibu ya kishetani ni mengi? Kwa sababu gani? Angalia mitandao kwenye social media, unachoangalia kila siku, hicho ndo utawaza kila siku. Umeelewa? Lakini mawazo yako yatajawa na habari ambazo unaziangalia. Hautawaza kingine zaidi. Ukishinda kwenye YouTube, ina maana utalala unawaza maswala ya kwenye nini? Ina maana ukiwaza kwa muda mrefu ndio matokeo ya maisha yako. Na marafiki utakaokuwa nao ni marafiki wa mawazo yako. Hautapata marafiki kinyume na unavyowaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Ina maana shetani hana nguvu ya kuharibu maisha yako isipokuwa umemruhusu ayaharibu. Na unamruhusuje? Katika kumsikiliza na kuanza kuwaza kile anachokuambia.